Kama kuna daktari hapa ama nasi aje, natamani nimuombee yule mama anatembea na chuma, ni mzee na umri wake. Nenda umpe huyo mama hii kitambara, umwambie Pastor Ezekiel amesema badala ya hiyo chuma shika hii kitambara utembee bila hiyo chuma. Haumuoni? Ako kule. Kisha unirudishie kitambara changu. Yu mwema Yesu moyoni mwangu, yu mwema Yesu moyoni mwangu, yu mwema Yesu moyoni mwangu, yu mwema Yesu moyoni mwangu. Mama, nimeweka nguvu za Mungu kwa hicho kitambara. Shika utembee. Tembea mama. Yu mwema Yesu moyoni mwangu, yu mwema Yesu moyoni mwangu Bwana, yu mwema Yesu moyoni mwangu, yu mwema Yesu moyo Bwana, ma Yesu
Moyoni mwangu yu mwema Yesu, moyoni mwangu
yu mwema Yesu, yu mwema Yesu moyoni mwangu, yu mwema Yesu moyo Bwana,
yu mwema Yesu, moyoni mwangu yu mwema Yesu, moyoni mwangu.
Yesu moyoni mwangu. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu, na hizo nguvu sasa zibaki kwa mama. Mama, regeshe kitambara. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Ukitaka unaweza kumpa mama fimbo, hiyo ndio mara yake ya mwisho ametembea na hiyo fimbo, hiyo kazi kwisha. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Nirudishie kitambara changu. Hata mama mwenyewe sasa hataki kushikiliwa. Mtu ampe Yesu sadaka tu nzuri ya makofi. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu,
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu,
usifiwe Bwana Yesu. Cameraman, turudi huko, hiyo kazi tumemaliza. Yesu.
usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Ngoja. Njoo, wasema nini?
Kibali cha hii neema. Kibali cha uponyaji neema.
Nipeane kwa Nasi pia anataka. Hata kibali cha uponyaji nimpatie. Si uende udunge watu shindano. Hii ni ya kwetu.
Ila isaidie, ni ya muhimu sana kuliko hiyo.
Hutaki kudunga watu shindano, wewe unataka kwenda kuombea watu. Wema Yesu moyoni. Leo hii aliyekuroga achane na wewe, upone, ukombolewe, upone, ukombolewe, upone. Shout Jesus! Kuna mtu anaamini Mungu? Kuna mtu anaamini Mungu? Yeyote aliyetasa kwa uwanja huu, nenda uzae mpaka uje ushike break ukiwa Mombasa. Narudia, yeyote aliye na tatizo la tumbo na kizazi, nenda uzae hadi uje Mombasa uombe ruhusa ya kusimama. Shout hallelujah! Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Bwana hey, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu, mwenye nguvu tele, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Yesu,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Bwana wangu, ni wewe Yesu, Bwana wangu, wewe Yesu, wewe Yesu, ni wewe Baba, Bwana, ni wewe tu, wewe Adonai, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Mtu anyoshe mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nguvu zako zishuke kwa uwanja huu, sio kwa wachache, bali ni kwa wengi wote, sio kwa wachache, bali ni kwa wote. Mpe Yesu makofi mazuri. Pata nafasi ukae. I'm just preparing you. Ninakuandaa kwa ajili ya kile ambacho kinakuja. Wewe uliyeketi kwa hema, hizo vyuma si vyenu, hiyo wheelchair si yako. Dakika chache mtainuka na hizo wheelchairs. Mtashtukia tu mnainuka nyinyi wenyewe kwa wenyewe, na mtainuka tu na mnatembea na mnaachana hizo crutches. Mtashtukia tu macho yanafunguka, mtashtukia tu mko wazima. Mtanyosha mikono yake miwili juu, mpe Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema, nilisoma jana, kulikuwa na mtu kwenye lango mzuri wa hekalu. Wapendwa, kanisa likiwa halina nguvu ni uchungu na maumivu. Tunaweza tukaomba, lakini waganga watatucheka. Tunaweza madhabahu yoyote iliyokufanya ukapindana mgongo, mkono, kiuno, hiyo madhabahu iporomoke, upone leo. Nimekuwa na kesi nzuri juzi, mtu aliyetolewa kizazi South Africa, akaja ibada ya meza ya Bwana. Alitolewa kizazi mpaka Ikapigwa picha kwa sababu ni kizazi ilikuwa na uvimbe ni kubwa. Baada ya meza ya Bwana alikuwa anataka apate visa arudi South Africa, amenyimwa visa na wa South Africa, na mamake amekuja mtoto wake apate kizazi aende azae. Juzi akasikia shida ya tumbo, akienda kupigwa picha, daktari akampiga picha akamwambia, ninaona kizazi, uterus na ovaries zote ziko sawa. Akamwambia daktari, I'm sorry, nilitolewa kizazi, sina kizazi na sina uterus. Unaona yule mwingine anatembea, nilikwambia watainuka na watatembea wenyewe tu. Mpe Yesu sadaka tu nzuri ya makofi. Mpe Yesu makofi mazuri tu. Wanapona wenyewe tu, wenyewe tu, wenyewe. Ndio wale wengine wanainuka na wanatembea tu, ndio hao wanainuka na wanatembea. Nyosha mikono, mpe Yesu vigelegele na makofi.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu,
Sifiwe Bwana Yesu,
usifiwe, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu,
Bwana Yesu. Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu.
usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu,
Sifiwe Bwana Yesu,
usifiwe Baba, usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, usifiwe Bwana,
sifiwe Bwana, Bwana,
Oh! Usifiwe Adonai, Yesu wangu, usifiwe Bwana, oh, usifiwe Yesu, usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, wenye nguvu tele, wewe Yesu, usifiwe Bwana,
sifiwe Bwana, sifiwe Bwana, Bwana, sifiwe Bwana, sifiwe Bwana,
Vigelegele.
sifiwe Bwana.
Salimia Baba. Anarudisha akili, anaunganisha mifupa kwa mifupa, anafungua macho. Oh!
Usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, usifiwe Bwana, Bwana Yesu, usifiwe Bwana, Adonai, usifiwe Bwana, wewe Yesu, usifiwe Bwana,
Sifiwe Bwana, sifiwe Bwana,
usifiwe Yesu, usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, usifiwe Bwana.
sifiwe Bwana,
Salimia Baba.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni,
Mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni,
Watoke kwa hizo wheelchairs watembee.
Bwana wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni,
Mapenzi yako Baba, mapenzi yako Bwana Yesu, mapenzi yako Rabi, mapenzi yako Bwana Yesu, mapenzi yako Baba, mapenzi yako Adonai, mapenzi yako Rabi, mapenzi yako Yesu wangu, mapenzi.
Vigelegele.
Haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, Hosanna, haleluya, haleluya. Wewe Yesu,
Wanakimbia hawa. Oh!
wewe Bwana wangu, Yesu wangu, wewe Yesu wangu, Adonai Bwana, wewe Yesu wangu, Baba yangu, mwenye nguvu tele, Yesu wangu,
Mwenye switcha unalala.
Yesu wangu, wewe Yesu wangu, haleluya Bwana, Yesu wangu wewe Adonai.
Nyosha mikono yako juu, mpe Yesu makofi mazuri. Huyu ndugu aliyevunjika mguu, yeye anatumia hiyo mbao aliyokuwa anatumia, anachezea Yesu gitaa. Haleluya! Sijui tunaanza na wapi? Tunaanza na ushuhuda ama tunaendelea na injili? Nyosheni mikono nyinyi mlioko hapa. Bwana Yesu, nguvu zako zishuke hata kwa wale waliobaki kwa hema. Hiyo hema ifagiliwe yote leo. Hakuna mtu anabaki hapo akiwa mgonjwa. Hata walio kwa wheelchairs wainuke, waliobaki na crutches zao wainuke, vipofu waone. In the name of Jesus. Out! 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 In the name of Jesus. Watoke huko kwa wheelchairs. Vipofu macho yaone, visiwi wasikie, waenda wazimu wapone. Yule nasa ametoka hapa, nimemsalimia, ameenda kusalimia wagonjwa wakiinuka, anawasalimia wagonjwa wanainuka, anawasalimia wagonjwa wanainuka, anasalimia kila mgonjwa. Wawekelee mkono hata wale ni vipofu, wawekelee mkono kwa macho, kwa macho tu. Ndio wengine ndio wale wametoka kwenye wheelchairs kule. Mtu ampe Yesu sadaka tu nzuri ya makofi. Mpe Yesu makofi mazuri. Hao watu ni wengi, hawawezi kupanda hapa. Inabidi niwaoje nikiwa chini, alafu nirudi niombee wale wako kule. Mami, uponyaji inakuja yenyewe tu, yenyewe tu, sijali. Hey, nani alikuwa aoni? Ah. No, ninaongea kuhusu testimony. Mama, shida yako ilikuwa nini? Kansa.
Ya njia ya haja kubwa, wakapima wakakuta uvimbe, wakafanya operation. Baadaye tena wakanifanyia nani mionzi. Baada ya hapo wakasema tena ndio
Ulikuwa kule? Ulikuja kwa njia gani?
nilikuja kwa gari,
Gari?
ndio,
Unaweza kutembea sahi?
ndio.
Mami, tembea. Urudi kwa kiti. Nimekuja hapa kwa ajili ya testimonies tu, sababu nishaombea watu. Nitatoka hapa nitaenda kuombea wale wengine wamebaki kule kwenye viwanja. Ngoja nisaidie yule ambaye ako na wheelchair kule. Naongea kuhusu waliopona, sio sehemu ya maombi saizi.
Yesu, tuko hapa Yesu.
Mama, mama, hii ni yako hii. Hii ni yako hii.
Nini?
Kiti hiki. Wheelchair ni yako. Ndio ulikuwa unakalia. Njoo. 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 Wheelchair kwisha. Njoo. Njoo. Si ni hizi? Twende. Mtampe Yesu sadaka nzuri ya makofi tu. Mpe Yesu makofi mazuri. Mama, unatembea? Njoo huko. Fanya hivi. Natamani nione wengine kule. Mungu aliyemtoa huyu kwa wheelchair anatoa wale wengine pia kwa wheelchair. Mtampe Yesu makofi mazuri. Jamani, naomba nafasi. Nafanya huduma. Baba, nini ilifanyika kwa mguu?
Nilipata ajali mwezi wa 10, lakini sasa hivi nilivunjika mara tatu, lakini nimepona. Sasa hivi tu uliponiombea nimepona.
Unatembea bila hii mbao mpaka unapiga gitaa.
Yaani sasa napiga gitaa vizuri mno.
Twende mahali tulikuwa tumetoka. Mtampe Yesu sadaka nzuri ya makofi tu. Waweke mziki.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe Baba.
Baba wetu wa mbinguni,
Vigelegele na makofi.
Mapenzi yako Baba, mapenzi yako Rabi, mapenzi yako Baba Yesu, mapenzi yako Baba.
yatimizwe, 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 yatimizwe.
Mtampe Yesu makofi mazuri. Hey. Umepona?
Nimepona.
Nini?
Nimepona.
Ha?
Nimepona.
Ulikuwa umefunga nini?
Nilikuwa nimemfunga, alikuwa wazimu.
Alikuwa nani?
Kamba alikuwa wazimu.
Kamba humu.
Huyu alikuwa mwendawazimu.
Nilikuwa naokota makopo.
Nani amekuja na huyu?
Mume wangu Oscar, muite kwa sauti. Oscar Gerard.
Oscar nani?
Gerard.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Mungu wetu wa milele, Baba pokea sifa zetu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oscar ako wapi? E Baba.
Pokea sifa.
Ni wewe? Ni yake?
Pokea sifa.
No.
Akasema kwamba mfupa umetokeza hapa. Nilikuwa na maumivu makali sana.
Hii ni ushuhuda mwingine.
Nimeenda Seketule pale, wakasema heel bone. Kwa hiyo ilikuwa imetokeza hapa na nina maumivu makali. Lakini baada ya maombi hapo nasikia kutembea tu, wala hata sichechemei.
Mtampe Yesu makofi mazuri.
Na nimekuja na chechemea.
Oscar mumewe huyu ako wapi? Oscar Gera, njoo, njoo. Baba, ngoja, ngoja, ngoja. Oscar, ni mke wako huyu?
Ndi mke wangu.
Naambiwa ulikuja naye akiwa amefungwa. Wazimu.
Wazimu.
Mnatoka wapi?
Karagwe.
Mnatoka wapi?
Karagwe. Bukoba.
Bukoba.
Ndiyo.
Bukoba
Kagera.
Yaani sio hapa, ni Kagera, kanda ni Kagera ndio.
ni Kagera huko. Na watu wa Mwanza wataamuka saa ngapi?
Na watu wa Mwanza hawajui majira ya Pasaka.
Mwanangu, wewe ni mzima, ulivyopona wazimu, nenda usherekee ndoa yako milele. In Jesus mighty name. Mtampe Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Mapacha wawili wavulana.
Watoto mapacha wawili. Nenda uzae wanne wavulana kwa pamoja. Mtampe Mpe Yesu makofi mazuri.
Ui. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako.
Mama, umetoka wapi na wewe?
Masumbwe Kahama. Nimetoka Masumbwe.
Ni wapi huko?
Kahama.
Hapa. Alikuwa na shida gani?
Yaani mwanangu ana tatizo la kuwa anaishiwa damu na kivimbe tumboni. Ila leo nimemwangalia kivimbe sikioni tumboni na hali yake namuona anaendelea vizuri. Namshukuru Mungu. Na mguu alikuwa na mguu unaishiwaga nguvu na mkono unapoza. Sasa hivi anatembea peke yake.
Kwani alikuwa atembei?
Yaani ukifika mguu anashindwa kutembea na mkono Na kuongea hawezi.
Toto, ulikuwa huwezi tembea? Hawezi ongea.
Na kuongea inakuja. Yaani kuna siku inakuja anashindwa kuongea, anaweza.
Sasa hii hawezi ongea.
Anaongea.
Toto, tembea. Hebu panda pale alafu rudi.
Mapenzi yako Baba, mapenzi yako Yesu, mapenzi yako Baba Yesu, mapenzi yako Rabi, mapenzi yako Bwana, mapenzi.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Huyu alikuwa na shida gani?
Hakuwa anatembea, miguu ilikuwa imejikunja.
Natamani mtu akuconfirm. Hakuwa anatembea.
Alikuwa atembei vizuri.
Ni nani wake?
Mtoto wangu.
Njoo mami. Njoo. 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 Mtu ampe Yesu sadaka nzuri ya makofi tu. Na mna confirm lakini alikuwa na shida gani?
Na uvimbe kwenye goti, alikuwa atembei vizuri, sasa hivi anatembea.
Huwezi inua nguo mwanadada. Sawa. Sasa unaweza kutembea?
Natembea ila bado linavuja.
Kanyaga. Kuna kazi nataka nifanye mahali. Please, please, iwe confirmed kwanza. Iwe confirmed kwanza. Niko hapa kwa ajili yenu. No, huyo mama anataka nimwombee mtoto wake. Si ndio mami?
Ndio, lakini
Mwanangu upone uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Uelewe kwa nini anakuja. Mama, ulikuwa uoni?
Nilikuwa naona nani hamna, yani giza giza tu.
Giza giza. Sasa unaweza kuniona?
Sasa hivi Sasa hivi naona.
Nimempa huyu kitambara aende awaguze huko.
Linabaki hili limoja hili.
Lakini unaniona mimi?
Nakuona.
Nishike kichwa kama unaniona. Uwe mzima milele kwa jina la Yesu Kristo. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Anaanguka mara 4 kwa siku. Sasa hivi toka Jumanne hajaanguka.
Alikuwa na nini mama?
Anaanguka tu.
Umekuja lini?
Jumanne kutoka Dodoma.
Jumanne?
Ndio.
Umetoka wapi?
Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Alikuwa akidondoka mara ngapi?
Mara 4 kwa siku.
Kwa siku.
Ndio.
Alafu
yani anatoa povu mkono.
Na saa hii
toka nije hiyo hali sio.
Tangu hiyo Jumanne.
Ndio.
Hajadondoka tena.
Hapana. Alafu wakati anakuwa na hali hiyo na mimi nakuwa na hali mbaya sana.
Mjukuu wangu uwe mzima milele kwa jina la Yesu Kristo. Tumpe Yesu makofi mazuri. Imebidi nishuke hapa.
Jana maombi ya kesha alifika jana jioni. Huyu mzima Mamake yuko.
nani amekuja naye? Tangu lini atembee? Testimonies ni nyingi, hawezi panda madhabahu. Kesho huenda tutapeana testimonies kule. Unatoka wapi mama?
Taka Bungurwa.
Ha?
Kuimba kule Bungurwa.
Ati huyu alikuwa atembei?
Nimekuja nimembeba kabisa kutoka stand mgongoni.
Kwa muda gani atembei?
Ameanza mwaka jana hali hii ikimpata atembei, mara anaanguka pepo, anainuka, wanasema hasomi.
Toto?
Hasomi shule, na t-shirt yake ya shule
Ulikuwa utembei?
Ndio.
Kwa muda gani?
Toka mwaka jana.
Unatembea sahi?
Ndio.
Na kwa kesha. Alianza kutembea kwa kesha.
Yaani kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu tena ndo akaacha kutembea mpaka jana sana sasa.
Tangu mwezi wa 4 akaacha kutembea mpaka
Yaani hali hii imempata kuanzia mwaka jana mwezi wa 5. Akaugua tumbo. Yaani akiugua tumboni miguu.
ameanza kutembea usiku ama leo?
Usiku wa leo, usiku wa leo.
Ile maombi ya kesha. Toto, unaitwa nani mami?
Adilivina.
Ha?
Adilivina.
Ni vina uwe mzima, nifuate. Nataka kuconfirm kama unatembea, nifuate tu. Mtampe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Nenda usome mtoto wangu, usome na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mtampe Yesu makofi mazuri. Ulikuwa wasemaje kuhusu? Ha? Kuongea ongei. Kusikia unasikia? Ha? Eh. Anasema asikii wala ongei. Baba, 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 Baba. Amen. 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 Baba, Baba. Huyu mtu anasikia, amejuaje nimepiga makofi? Mtampe Yesu makofi mazuri.
Huyu alikuwa haoni, sasa hivi anaona.
Mama, ulikuwa uoni?
Ili jicho moja ishakufa sasa, na hili lilikuwa linaelekea kuondoka, ila kwa sasa hivi nakuona mchungaji.
Na saa hii unaniona? Hizi ni ngapi hizi?
Hii hapo moja.
Moja. Na hizi ni ngapi?
Tano.
Tano. Na hizi ni ngapi?
Moja.
Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Natamani niendelee na program sababu kuna wengine sijawaombea kule. Testimony.
Mchungaji, nilikuwa naomba uniombee.
Tafadhali naingia katika kipindi kingine. Maombi naombea watu wote, sio individual. Mtampe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu tu makofi mazuri. Wakati mwingine Yesu Kristo huwa anatutangulia katika hesabu. Tuko na hesabu ya uponyaji wakati mwingine Yesu ako na hesabu ya uponyaji katikati ya ibada. Lakini wewe uliye huko, nitakuombea ukombozi na uponyaji, na nitakuombea chochote kile ulichopoteza kiregeshwe kwa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Na naye kutafuta Mungu amtafute in the name of Jesus. Mtampe Yesu makofi mazuri. Nilisema unaweza kuja hapa na hesabu yako na ukatoka hapa na hesabu ya Yesu Kristo. Just one day, siku moja tu. Kinachokusumbua ni kitu kidogo sana kwa Mungu.
Kwa wengine ni jambo kubwa sana. Kristo ni kitu kidogo sana. Na huenda madhabahu iliyokufunga imekushinda nguvu wewe. Wewe tu. Balaam alijipiga kifua na madhabahu yake. Maandiko yanasema na Balaka akamwambia, ukilaani mtu amelaaniwa, ukibariki mtu amebarikiwa. Njoo ulaani hawa watu. Wakainua madhabahu 7. Wakati Yesu anawaponya wale wengine, wewe nani aliinua madhabahu dhidi yako? Unaweza kuwa ni mtu mzuri, lakini anayekutesa ni Elima. Maandiko yanasema na Elima mchawi alimtesa sana mkuu wa kisiwa Sergio Paulo. Elima mchawi anatesa mtu wa kuelewa. Kwenu wangapi wako kazini na wangapi wamesoma? Wangapi wako na wazimu na wangapi wako na akili? Kwenu wangapi wameolewa na wangapi hawana makwao? Yawezekana inakutesa ni kitu kidogo sana. Niliposema zile wheelchair si zao, si zao. Si unaona wheelchair nyingine haina mwenyewe sasa. Na wewe pia kifungo mahali ulikuweka, hiyo jela haitakuwa na mwenyewe, hayo magonjwa hayatakuwa na mwenyewe, na hicho kifungo hakitakuwa na mwenyewe. Utafunguliwa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Aliyekuja akiwa amefungwa, wazimu hakuna, anasema mimi nimepona wazimu, sina wazimu. Ni furaha iliyoje kwa mume na mke wakirudi nyumbani, kilichowatatiza kimeondolewa kwa uimbaji na nguvu za Mungu zilizoko kwenye handkerchief. Leo nitatuma radi hadi kwenu ufunguliwe hata kama huna habari, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huenda kinachokutesa ni kitu kidogo sana, kidogo sana. Usisubiri mkono wa pastor. Tulikuwa hapa usiku, watu walikuwa hapa midnight prayers. Ukiwaona wakiwa wanaomba na una watch kwa YouTube na una watch kwa TV, unaomba na wao sababu hutaki kulala bila maombi. Lakini mwingine amekuja hapa na hajatembea tangu mwezi wa 4, tuko mwezi wa 7, tunaelekea mwezi wa 8, na Yesu akamponya jana. Upone leo kwa jina la Yesu Kristo. Upone leo kwa jina la Yesu. Upone! Niliwahi ambia watu yale maombi unayoona kwa runinga sio marudio. There is no repeated prayer. Prayers are alive forever. There is no repeated message. All gospel messages are alive every single day. Habari za Yona ni ya miaka iliyopita, lakini ziko hai. Hata sasa wengine wanaenda kupona zaidi in the mighty name of Jesus Christ. Hata sasa, hata sasa. Hiyo ndio maana nikasema yule mtu ambaye anasubiri atakuja siku ya Saturday anaweza kuingia kwa uwanja huu akaukosa, sababu kule hakukuwa na watu, kule hakukuwa na watu jana, kule hakukuwa na watu na kumekuwa na watu.
Nani ajuae, kitambo ifike Jumapili unaweza ukaingia hapa ukakosa hiyo wing ambayo imebaki bila watu utaikosa. Unaweza kosa nafasi because of the rate at which people are seeking God. While today is day 2. Nataka niombe na mtu aliye kule, aliye kule, aliye kule, aliye kule. Lakini naomba unisikilize kwanza. Wale waliopona wakitoka kule sikuenda kwao. Walipona wenyewe wakainuka. Hata kama sijafika kwako huko, utakombolewa huko na utapona kwa jina la Yesu Kristo. Hautatoka nyumbani jinsi ulivyokuja, utapona. Haupotezi wakati hapa. Siku hizi 5 hakuna hata siku moja unapoteza wakati. Najua umekuja na bag, najua wengine mnalala hapa. Hautawahi sahau tarehe 24 hadi tarehe 28. Na kabla sijafanya maombi, ningetamani kupeana nafasi kwa uzao wa New Life popote kwenye madhabahu kama haya, watu wanapopona wamtolee Mungu huko waliko. Sijui kama nyinyi nitawapa nafasi ya kumtolea Mungu, sababu mimi natamani uzao wa New Life ndio wamtolee Mungu. Nyinyi nilikuja kuwabariki. Wanasemaje?